Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Basi bila shaka bila kuwa hujasubscribe, basi utaendelea kupitwa na taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Cha kufanya ili usipitwe ni kubonyeza alama ya kengele na ukabonyeza na alama ya neno lililoandikwa neno subscribe. Basi bila shaka unakuwa ni miongoni mwa familia ya watu ambao wanapata taarifa zetu saa 24 popote unapokuwepo. Bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, na unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, wakiendeleza kuweza kufanikisha ya kwamba wanahitaji kuweza kuchukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa msimu huu mwingine tena. Ukiweza kushuhudia Young African wapo uwanjani, wapo kumrazi, wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ijapokuwa waliweza kupoteza mtanange wao dhidi ya klabu ya Azam hapo jana, lakini bado wanaendelea kuweza kuwa katika nafasi ya juu kabisa ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kuhusiana na sakata la Prince Mpumelelo Dube na klabu yake ya Azam FC bado linaendelea. Ikumbuke kwamba tuliweza kuishia pale ambapo Dube alipoweza kukataa ofa ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na pia kuweza kukataa ofa ya Al Hilal ambayo ilitolewa moja kwa moja kwenda Azam, yani kumnunua kama mchezaji. Lakini Dube alichokuwa akikihitaji ni kwamba anahitaji kuvunja mkataba na kwenda timu yake ambayo anaihitaji. Ikumbukwe ya kwamba Dube anahitaji kucheza katika timu ambayo ina malengo makubwa, na kwa taarifa za ndani kabisa za chini, Dube yupo katika mazungumzo mazuri na miongoni mwa timu za Kariakoo ambazo zinahitaji huduma yake. Sasa jambo ambalo linawashtua wengi ni kwa nini Yanga anahusishwa sana na sakata hili la Dube kwenda kuhamia katika timu yao. Ikumbukwe ya kwamba Faisal alitoka Yanga akaenda Azam, maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini kuja kwa Dube Yanga, watu wanasema kwamba endapo ni kama vile Yanga wanafanya kuweza kulipa kile kisasi cha kuweza kuchukuliwa mchezaji wao. Sasa kwenye mtanange wa Yanga dhidi ya Azam, Prince Mpumelelo Dube aliweza kuonekana katika miongoni mwa majukwaa ya pale katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium akiwa ameweza kuvalia nguo zake za kawaida tu, akiwa yuko na mabodyguard wawili, akiwa amekaa katika jukwaa akiweza kutizama game ya Azam dhidi ya Yanga, ambapo Yanga aliweza kupoteza kwa mabao 2-1. Lakini cha kushangaza zaidi, watu wanasema kwamba kwa nini Prince Dube alikuwa amekuja kutizama game hiyo na wakati tayari mabosi zake wameshakorofishana? Ni nini ambacho Dube alichokuwa anakihitaji? Angeweza kuitizama mechi hiyo nyumbani kwake akiwa ametulia, lakini inavyoeleza ya kwamba wale ambao wanazungumziwa wa Kariakoo ambao Dube anawahitaji, unaambiwa basi bila shaka watakuwa ni klabu ya Young African kutokana na kile ambacho kinachosemekana na hiki ambacho kinaonekana kwamba Dube ameanza kuhudhuria na mechi za klabu ya Young African. Na pia wakati mwingine watu wanasema ya kwamba huenda Hata kwenye kambi huko huenda hata Dube pengine wanavyozungumza katika story kwamba huenda Dube pia anakula hata matizi kama ilivyokuwa kwa Faisal, aliweza kutafutiwa kocha wake, akatafutiwa na kambi yake, akawa anajifua ili kujiweka vyema kuto kupoteza utimamu wake. Lakini kumbe hata pia Dube inawezekana akawa yuko hapa hapa Tanzania akiendelea kula maisha katika klabu yake pendwa ambayo ni klabu ya ndoto zake, pengine kuja kuichezea akisubiri masuala yake ya kimkataba yakae vyema. Mpaka sasa Azam hawajatoa kauli yoyote baada ya Dube kuweza kuzikataa ofa hizo. Tusikilizie tuone ni yapi atakayojiri katika sakata hili la Dube likiendelea kuweza kuchukua sura mpya kabisa katika nyanja za kimichezo. Tusubiri majibu rasmi kutoka katika klabu ya Azam pamoja na uongozi wa Dube, watakuja na yapi tena baada ya Dube kukataa kusaini mkataba ambao umeletwa na klabu ya Simba na pamoja na Al Hilal ya Sudan.